Wanafunzi wa darasa la 4, katika siku nyingine tukiwa tunamalizia mada tuliyoanza vipindi viwili vilivyopita inayohusu kukanusha matukio katika nyakati mbalimbali. Na leo tunaangalia wakati wa mwisho, wakati wa mazoea au tunasema desturi. Wakati wa mazoea kama nilivyoandika hapa ni wakati unaoelezea jambo au tukio linalofanyika mara kwa mara au kila siku, na kiambishi kinachotumika katika wakati huu ni huu. Na wakati wa mazoea hukanushwa kwa kutumia kiambishi i kinachowekwa mwishoni mwa kitenzi. Jaribu kuonyesha mifano katika sentensi tatu. Ng'ombe hula nyasi kila siku. Unapokanusha nasema ng'ombe huwa hali nyasi kila siku. Sentensi ya pili imesema watoto hupenda kucheza mpira. Ukanushaji wake unakuwa watoto huwa hawapendi kucheza mpira. Mfano wa tatu, John huoga kila asubuhi. Na wewe utaijaza, utajibu ili swali kama nilivyoandika hapa juu. Wakati naanza kufundisha mada hii, nilieleza kitu ambacho kinachoitwa nafsi. Nafsi ni maneno ambayo yanaonyesha makundi matatu. Ndio maana nimesema kuna aina tatu za nafsi katika lugha ya Kiswahili. Nafsi ya kwanza inazungumzia mzungumzaji wenyewe anayezungumza. Nafsi ya pili inazungumzia mtu anayeonekana karibu au anayekuwepo karibu. Na nafsi ya tatu inazungumzia mtu ambaye yuko mbali, unaweza kumzungumzia labda yuko maeneo hayo kwa umbali au hayupo kabisa. Hivyo nafsi ya kwanza tunatumia katika umoja, tunasema mimi ambaye ninayezungumza. Nafsi ya pili ninaweza kusema wewe. Kwa mfano hapa jirani yangu yuko teacher au mwalimu Opa, nikasema wewe. Na nafsi ya tatu nikasema inatamkwa yeye, mtu ambaye yuko mbali, labda mwalimu Henry au Moses wako mbali, nikasema yeye. Nafsi hizi huwa ziko katika wingi wake. Tunaposema, unapozungumzia mimi mzungumzaji, tunapokuwa wengi nitasema sisi. Sisi. Na nafsi ya pili inayosema yeye, ambaye mtu yuko karibu, wanapokuwa wengi wako karibu, tunasema nyinyi au ninyi. Na nafsi ya tatu inayosema yeye, inazungumzia mtu ambaye yuko mbali, wanapokuwa mbali wengi unasema wao. Hizi ndio nafsi, na nafsi hizi zinakupa namna ya kutumia zile silabi nilizotamka mwanzoni, ha na si, namna gani unaweza kuzitumia. Nilisema silabi si niliyozungumza mwanzoni inatumika tu kwenye nafsi ya kwanza umoja inayozungumzia mimi. Panapokuwa na herufi ni, ndipo unakanusha kwa kutumia silabi si. Nafsi hizi nyingine zinazosalia, nafsi ya kwanza katika wingi, nafsi ya pili umoja na wingi wake, na nafsi ya tatu wingi na umoja wake, huwa silabi inayoonyesha hali ya ukanushi ni silabi ha. Hivyo kufikia hapa tutakuwa tumemaliza mada inayozungumzia kukanusha matukio kwa kutumia nyakati mbalimbali. Asanteni sana watoto wa darasa la 4. Mungu azidi kuwaepusha na ugonjwa wa.